بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين Muhammad بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا مزيدا. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah jalla fi ula na kumwongera sala na salam uswatul anam mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Chimdani mwa darsa ya kitabu Ahkamu Ashri Dhilhijjati wa Ayami Tashriq, hukmu ya kumi ya mwezi wa Arafa, mwezi wa Dhulhijja, na masiku yaja ya kuanika nyama ambayo ni masiku mangapi? Masiku matatu. Kwa hiyo baada ya kusoma mukaddima katika darsa yetu ijingire na chitaja masaili ambayo ni muhimu ya kuwa kujamaiza bahthi katika risala ino, kitaja takriban kama masala mtandatu ayatajizi muallif. Masala ya kwanza na nimbwani atadhakar fadlu ashri Dhulhijja, athani ma yajtanibuhu fi al-ashri man arada al-udhiya wa ma ila dhalik wa ghairi dhalika ila nihaya. Kwa hivyo jero biidhnillahi tabaraka taala nachikonge masala ya kwanza kuifafanua. Alonga muallif Sheikh Ibrahim ibn Abdullah al-Mazru'i hafidhahu Allah taala, fadlu ashri Dhulhijja, ubora wa masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja, mwezi wa Arafa, makumi dino ambayo chimndani hausevino ubora wake kumi dino chimndani. Basi natarajia biidhnillahi tabaraka taala bimannihi wa judihi wa karami, baada ya kumanya ubora uno tutozeze kazi, kwa sababu walillahi daru qail wa alimun biilmihi lam ya'malan mu'addabun min qablu ubadul wathan, yuje ambaye mmanyi ambaye hakuitoweza kazi ilmu yake luvi qiyama na kaadhabu kabla hata ya kuadhabu waja wakabudu masanamu, kwa sababu yuno kamanya kale ka amdan au limaslahi kwa maslahi yake wa aghradihi dunyawiyya, kale kakutoeza kazi ilmu kwa malengo au kwa kogoha chintu fulani, kwamba neva naleka kutumikira ino maslaha matuhu na yakoshe, neva naleka kujamanya dino maslaha mengi na yakoshe. Sono uleke Al-Allama Muhammad Al-Amin Ash-Shinqiti ambaye ni sahibu kitabu Adwa'ul Bayan katika tarjama ya Qur'ani agamba ni walau aradtu al-manasib, baada akataja yani mimi na kanzi ambayo sioni kwa mnyango kanzi ambayo nayo nyumbani ni qanaa, kama siko sasa kama hicho. Kisha agamba walau aradtu al-manasib la araftu at-tariqa ilayha, law yaguna ni yani walau aradtu yaguna ni kaunga mi al-manasib, yaguna ni kaunga jega kuna daraja, yani nipate ya mfano nipate ugodomia, nigeuke kwamba mimi ni waziri, nigeuke kwamba mimi ni hilibani, nigeuke ni mtu wa kutambulika, kogohigwa, yani almanasib jega iyo yose iyo. Agala araftu tariqa ilayha, nasima nyasira ya kupatira jega hiyo. Ya lahu min ajib, kalam jamil. Yani law yaguna nikaunga jega mie nasimanya nasizimanya sira tele za kupatira jega hiyo, lakini agamba walakinni la abdhulu alilma linaili almaarib ad-dunyawiyya. Sawa, mie sikuleka ilmu yangu male, sikuila ba ilmu eti kwa sababu linaili almaarib ad-dunyawiyya, kupata tu sifa ndodo au malengo madudu ya kidunia tu, ambayo ni dunia haqiratun qalilatun faniya, ni dunia kwanza yenye kuberwa, alafu ikusira tena ndodo. Sikuleka male mie ilmu Allah nyingine siku ile kama sawa, ambayo ni ilmu shar'i. Kwa hivyo sio nasi baada chinaya manya ku imambo ambayo ni bora muda ni mwezi no mama siku yano 10 na chijaribu kwa jamani za kazi pia na chita kwa dalili hadithi na Mtume sallallahu alaihi wasallam na kutaja kauli za maulama.
Tayib, alanga muallif hafidhahu Allah ta'ala, inna Allah azza wa jalla, hakika Allah subhanahu wa ta'ala, azza ikulanga, wa jalla azza mshindi, wa jalla ikulanga, wal aziz yani dhul quwwati al matin. Allah subhanahu wa ta'ala ni aziz, ni mshindi. Sawa, Allah ni mshindi. Azza wa jalla huwa al jalal, yani tabaraka ismu rabbika dhil jalal wal ikram. Jalal yani jalla, jalla kulanga fi ulah. Wazi? Kisha kama faddala ba'd ash-shuhur, kayaboresha, kaziboresha baadhi ya miezi, kaiboresha. Wal ayyam, na baadhi ya masiku kayagalusa ni mabora. Wal layali, na baadhi ya viro kavigalusa ni viro vibora. Wa min hadhihi al-layali lailatu, ni lailatu al-qadr khairun min alf shahr. Lailatul Qadri ni bora hata kushinda miezi alfu. Miezi alfu baada ya kujamanya qiyas maulama kama ni miaka 83 kwa sasa. Yani uyose nachimani Lailatul Qadri imanan wa ihtisaban, kutarajia malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, apata ajara ya mtu akajamanya ibada miaka 83 kwa chiro chimwenga. Yeje ya kuchileka hasa chindani mwa viro vituhu, chindani na mwezi mtuhu, chindani mwa masiku matuhu. Ala ba'd mabusiku ambali mabora mnanga masiku matuhu, mamiezi mituhu na viro vituhu. Ala ba'd liyakuna dhalika, ili igaluke hiyo aunan lilmuslim, ni msaada kwa Muislamu, fi ziyadati al-amali, katika kuzidisha kujamanya matendo, raghba na kutogola, fi taati, kumtongera Allah jalla fi ula, wa tajdidi, na kuleta uhya, annashat, ufufurinya. Tajdid maana yake kuleta uhya, maana yake kiluchia levana ni qadim, kuleta yani kuchileta mathalan ukajamanya ibada sala, mathalan uka salatu duha mara waduka mara hukuduka, lakini neva unagula 10 da 10 Dhulhijja wajamanya tadauf, yani wavuza vuza ibada yako ije basi tawa tajdid. Mathalan ahad ulama nusammihi mujaddid ad-da'wa, al-imam al-mujaddid Muhammad ibn Abdul Wahhab. Watu wengi wamchukia sana. Kwa hiyo kujamanya uhia nashat, uchangamfu, yani ufurufurinya uja mtu na ana nao, liya'dhuma ajrahu, ili igaluke ni khulu ajra yake. Maana yake ajra ni malipo, ni chindu chia neva mtu anakuja manya. Mfano Mtume sallallahu alaihi wasallam agamba u'tu al-ajira ajrahu qabla an yajiffa 'irqa jabinahu, mwinkeni yuja mwajiriwa ajira yake, maana yake malipo yake, kabla an yajifa irqa jabinahu, kabla haina tukunyala huri ya upande wake, huri ya mgongo wake, kabla haina tukunyala mwihe chake. Maana yake kwamba leva inagaluka mtu ajamanya ajara ino manchi chindani, yani makano shahidi ajra. Ajra maana yake ni mtu kajamanya chintu ahingwe chintu chia malipo yake. Yani al-ajra, hadha al-ajr yatawalladu min madha? Ajrain yarekwa katika matendo. Sawa, ajr yarekwa katika matendo, yani hukuhingwa ajra mpaka ujamanye matendo kuduka. Au Allah subhanahu wa ta'ala akaga yani uyose na jamani istighfar kwa wingi, ajira yake mbwani. Au uyose na ajira mwisanduku yake akhira, na ajira sadaqa, wama tuqaddimu li anfusikum min khairin inda Allah huwa khairan wa a'zama ajra. Hiyo kwanza ni khairi na ajira nkulu. Kwa hiyo kwanza kupata ajira kulongoleza kulongolwa mbwani, kwanza wewe ujamani matendo, tena matendo yagoke ni mbwani, ni matendo yenye. Lakini sunaigoke kama vile Allah subhanahu wa ta'ala alongire, alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabun annahum yuhsinuna sun'a, waja ambao dhalla sa'yuhum, wagire mwendo wao kasi, yani degdeg yao sa'i fil hayati dunya, ma maisha ya dunia.
Mtu yeye akugusa maisha ya dunia, wahum yahsabun, na wao wadhani ya kwamba wafikiri vino, annahum yuhsinuna, kwamba wao wadamanya vedi sun'an, kwamba mjamani wao kwamba waona kwamba wageusa utana, sivyo mali sawa. Tayib, wayahdha binasibin, pia apate fungu, binasibin, kwa fungu ambalo wafirin, fungu kulu. Wayahdha alhadh, alhadh ni fungu sawa, alhadh ni fungu. Kwa hiyo wayahdha, apate fungu, binasibin, kwa fungu. Allah agamba wala tansa nasibaka min ad-dunya, man kana yuridu hartha ad-dunya nazid lahu, man kana yuridu hartha ad-dunya nutihi minha. Naam, waman kana yani aya nani ha hartha al-akhirah nazid lahu fi al-harth, fi harthihi, man kana yuridu hartha ad-dunya nu'tihi minha, ay mahallu shahid mpunga, wama lahu fi al-akhirati min nasib. An-nasib, an-nasib ni fungu, sawa, ni fungu. Tayib, alhadh pia ni fungu, alhadh pia ni bwani, ni fungu. Tayib, kwa hiyo apate fungu ambalo wafir, fungu kulu mina thawabi, kulawana na thawabu, kulawana na thawabu. Tayib, waqad faddala Allahu ta'ala, hakika kaboresha Allah jalla fi ula ta'ala ikulanga ashru dhilhijja, kadiboresha 10 da mwezi wa Arafa ala ghairiha, mnanga miezi mituhu au mnanga makumi matuhu ya miezi mituhu. Hata maulama agamba kwamba ashru dhilhijja ni afdal hata kushinda 10 da mwisho katika mwezi wa Ramadhani. Min al-ayami, kulawana na masiku, yani ala ghairiha, mnanga miezi mituhu, mnanga miezi mituhu min al-ayami, kulawana na masiku. Fa'an Ibn Abbas radiyallahu anhu, yuhakara Ibn Abbas Allah amridhi, anin nabi, kula kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, mbazi na ukombozi guluke mumiri wa Mtume, ma min ayamin, hakuna male kulawana na masiku, alamalu salih, matendo yedi, fihinna, mndani mwa masiku ayo, ahabbu ila Allahi, yatogolwe zaidi kwa Allah jalla fi ula, minhu, kushinda masiku 10 ya mwezi wa Arafa. Hakuna masiku ambayo yani hakuna kulawana na masiku matendo yedi yatogolwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala kushinda kumi ijo, fi hadhihi al-ayyam al-ashr, ndani masiku 10 yano 10 dino da mwezi wa Arafa. Qalu, walama masahaba Mtume badaka, yani ar-rasul sallallahu alayhi wasallam dhakara amran madha, amran ajiban, thumma masahaba wauza ili wapate fadla. Qalu, wagamba wala aljihadu fi sabilillah, hata kama mtume mtu anaita jihadi kugombera dini ya Allah kwa ajili ya Allah jalla fi ula. Qala, kalama mtume wala aljihad, hata kama jihad fi sabilillah, mnaita katika sira ya Allah jalla fi ula, hata kama mtu akaita jihad, hata kama mtu akaita jihad, yani masiku yano ndani mwake ni bora zaidi hata mtu aitire jihad, isipokuwa istithnai, illa rajulun, isipokuwa mtu yumwenga, kharaja binafsihi, kafosa yeye kwanza na nafsi yake. Leka jihadi za jero mtu atuma yeye mtu agaka hita kamkome fulani, mtu yeye anafosa yeye mwenye mali na mali yake pia, mtu afosa yeye mwenye na mali yake. Walam yarji min dhalika shay, kisha hakuye chochote kulawana na mali yake na nafsi yake. Lam yarji bidhalika lam yarji min dhalika bishay, hauye na chintu. Sawa, hauye na chintu. Hadha alhadith rawahu Ahmad wal-Bukhari wa Abu Dawud wa ghayrihim. Tayib, ma min amalin, hadithi ndio, ma min amalin, hakuna kulawana na matendo, hakuna kulawana na matendo azka, matendo ambayo ni matakasifu zaidi, Azka ambaye yataharike zaidi, maana yake ma min amalin, hakuna kulawana na matendo azka ambayo yatakaswa zaidi inda Allahi, kwa Allah tabaraka wa taala, wala a'zamu ajran, wala makulu zaidi ya ajara, min khairin, kushinda khairi, ya'lamuhu ya'maluhu, mtu akuijamanya, fi ashri al-udhi, ndani mwa kumi da udhi, kumi da udhiya, maanake Eid al-Adha, fi ashri al-udhi, ndani mwa kumi dino da udhiya, mtu matendo na jamani ni mabora zaidi hata kushinda masiku yose. Khairi mtu jamani mwezi mwa masiku yako, basi ni khairi ambayo ni mudhaaf kama vichukua chuoni hapo. Kwa hivyo ikhwata alkiram, kujamanya matendo ndani mwa masiku yanu ajara yake ni mudhaaf, maana yake yavuzwa vuzwa ajara lava sadaqa, galuka mkarimu, galuka ni jud, hata pia kama huna mali galuka aljud, tumikira aljud bililm, kama Imam Ibn al-Qayyim rahmatullahi ta'ala alayhi, kama sikosea, katika kitabu chake Madarij as-Salikin kataja jud nyingi takriban kama 10. Wa min hadhihi, miongoni mwa hizo aljudu bililm, ni kuwatosha watu kwa elimu. Allah kakuna elimu leka udala shekh, Allah kakuna upambanuzi ufahamu leka udala. Kuna pia watu ambao Allah hawengine uwezo male wa kutoza kazi, basi kama shughulika na matuhu agulusa dunia shehe, wakati gulusa dunia yako, wakati someza watu yadahikana muda ni mwantu waje kusomeza. Kuna watu wana hakili mno, kwa sababu daraja za wanafunzi ni tatu. Kunao ambao ni ufarat, yani wana akili hata kushina, yani mbuli ni wasomali mwenga basi kaidi hakuwa, yani hifadhi ya kazi alaysa kadhalik? Naam. Na kunao nao mustawa ni mutawassit, mustawa ni geti geti, sawa. Kunao nao katika darajatul ajna, chungana na watu kama hao. Kwa hivyo wewe garuka mtosheka kwa ilmu, mtosheka mali, watu mtoshe. Imam Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala katika tarjama yake miongoni mwa sifa akataji na ni mutaham na akajitogoleza kwa watu. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani rahmatullahi ta'ala alayhi, siku miongoni na siku kulawana masiku kabasi mwanafunzi wake amha bishara kwa kufa kwa adui wake mkubwa. Amga Sheikh, una habari yuje akakuleka. Imam Ibn Qayyim Ibn Taymiyyah naona kisa hicho kwa masiku katika kitabu Adabu Talib al-Ilm, amgamba akamheba kwanza, thumma istarja'a kalonga inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Kisha no aita wantu waja kakwenga pole, kakwenga taisia, kakuwatuliza, kisha kagamba mie ni mwi daraja yake yule icho na mungemizani icho na mkaunga kwake yeye daraja yeye na kale kwenyu. Na kadhalika Imam dunia fi asrihi Imam Ibn Baz rahmatullahi ta'ala, nafsi alqissa pia yeye kumpata miongoni mwa yeye ni qadhi katika miji yake, sikumbuka ni sehemu gani. Baada ya masiku fulani kabasi ni mwanafunzi gambwa fulani kafa, kisha kafa via Imam Ibn Taymiyyah jamani, na ni watu wa kusingizwa, yani watu ambao wakutongerwa wakuigwa katika tabia na khuluq. Wazi? Tayib, wa hadha dalilun, na ino ni dalili ala fadli ayami al-ashr, juu ya ubora wa kumi masiku ya kumi da mwezi wa Dhulhijja, ala ghairiha, kwa masiku ya kamatuhu min ayami sana, kulawana masiku ya sana, umuman masiku ya mwaka yose, masiku bora ni masiku ya kumi da mwisho au kumi da kwanza katika mwezi wa Arafa. Kwa sababu gani? Alonge lianna rasulallahi, maganya Allah neva ni lafdhi ya nego kini munfarid, lianna rasula sallallahu alayhi wa lianna ajara lam sakinain, lianna rasula ize hiyo ibukala hivi lakini asone wene lianna rasula lazima ingira Allah, hakika mjumbe wa Allah sallallahu alaihi wasallam shahida, kala wa ushahidi bi annaha, hakika masiku ayo afdalul ayyam, ni mabora ya masiku Lilamali, kwa ajili ya kujamanya kazi alsalih, kazi yedi. Wahatha fiha, na Mtume kajera nguvu, kaja kahimiza fiha, ndani ya masiku ya 10, ala alamali salih, wantu wajamanye matendo yedi. Wa amara fiha, na Mtume sallallahu alayhi wasallam kaamrisha mamasiku ayo bikathrati tasbih, wantu wazidishe kulonga subhanallah, kumsabih Allah jalla fi ula, watahmid, na kulonga alhamdulillah alhamdulillah, ugoke na alwirdu alyawmi, kumtaja Allah jalla fi ula, watakbir, na kumkabbir Allah, kumkuza Allah, Allahu akbar Allahu akbar, subhanallah walhamdulillah la ilaha illa Allah wallahu akbar. Fi qawlihi, mwichilonge chake Mtume jalla, Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma min ayamin, hakuna kulawana na masiku, ayamin, hakuna kulawana na masiku, ni jamu yaum, a'zamu inda Allah, masiku ambayo ni makulu zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wala ahabbu ilayhi, wala masiku ambayo yatogolwe zaidi kwake yeye, alamalu fihinna, yatogolwe matendo ndani mwake, min hadhihi alayami alashr, kulawana kushinda masiku yano 10 katika mwezi wa Arafa. Faakthiru, faakthiru, jamani, wingi, kithirisheni, fiha, fihinna, ndani wa masiku ayo, min at-tahlil, kulonga la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, kumtaja Allah jalla fi ula, watakbir, na kumkuza Allah, Allahu akbar, watahmid, na kumhadia Allah subhanahu wa ta'ala, la ilaha illa Allah wallahu akbar walhamdulillah. Wa mimma yadullu aidan, na kulawana na aya ambayo yakulava dalili ala fadliha, juu ya ubora wa masiku yano, juu ya ubora wa masiku aidan naho anna fiha yawm Arafa, kwamba hakika ndani mwa makumi dino ndani mwa mna siku ya Arafa ambayo ni siku ya Idi, kwamba Idi nkulu sio nyaga Idi wenda sio Idi ya somfuru nivo tu wantu kwamba wantu kuna baadhi ya wazana kwamba fikiri Idi ya somfuru ni Idi nkulu, sivyo mali, kwa sababu wantu wakusokera somi wantu wakushawala somi, maa dhalika kuna wana hawakafunga, lakini neva kuna bula Idi ya Arafa, aghlabu nnasi la yahtamuna biha, wengi katika watu hakuinga umuhimu wose Idi ya Arafa, maa annaha Eid al-Adha hiya afdal, ni bora zaidi. Tayib, kwa sababu ndani mwake ni yani ni bule ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam atajizi. Wa yawm an-nahr kadhalika, ndani mwake mna siku ya kuchinja an-nahr. Allah jalla fi ala madha yaqul fi surati al-Kawthar al-ayat al-akhira, al-ayat ath-thaniya, fasalli li rabbika wanhar, yani duka, fasalli lirabbika, duka kwa ajili ya Bwana wako mlezi, wanhar na kadhalika, bimaana wanhar liman lirabbik, chinja na mchinjizani Allah jalla fi ula. Wa fiha al-udhiya, na ndani mwake na kuchinja al-udhiya. Udhiya ni nyama, mathalan kuchinja mbuzi, kuchinja ng'ombe, kuchinja ngoto, kuchinja na inshallah hukumu zake, masala ambayo mnakungwa ajiepushe, yalongozi kwetu inshallah, hiyo sinafafanua. Wal hajj kadhalika, na hiji na qala Ibn Hajar rahimahullah, kalanga al-Imam Ibn Hajar rahmatullahi ta'ala alayhi, walladhi yadhhar, na hiyo ambayo ikudhihiri, anna sababa, ni hakika ya sababu, fi imtiyazi ashri Dhulhijja, sababu ya kujipambanua ya kugaluka tofauti kumi da mwisho, kumi da mwezi wa Dhulhijja, limakani ijtimai ummahati alibada, ni kwa ajili ya bosi ya kukusanyika, ni kwa ajili ya bosi ya kukusanyika ummahati alibada, mame za ibada, fihi, ndani mwake, wahiya, na mame za ibada hizo, as-salatu was-siyam was-sadaqatu wal-hajj, ni sala kuduka, wasiyamu ni kufunga, wasadaqatu ni sadaka, walhaji na hija. Kwa kani kwa sadaka, sadaka kulonga sadaka ni mwana gama sate mkala ukala uitie kuibagara ukaseleze makishi za mpunga, utange cameraman ugasawiri. Hapana, sadaka. Sallam Kula wana watu waja ambao bishara katika wagongo kama yadhilluhumullahu fi dhilli yawma la dhilla illa wa rajulun tasaddaqa bisadaqatin hatta la ta'lama yaminahu ma tunfiqu, ha naam, hatta la ta'lam shimaluhu ma tunfiq yaminahu, wallahu a'lam. Kwa hiyo ni mkono mtu ambao hamanyi zamani mkono wake dimoso chia chukulava mkono wake kulo, yani sadaka iko fisu wanaye wakujamanya mbori mkulu tubawizi allawha kabira kujamanya mbori mkulu kwamba ana fi hadha sana alhamdulillah tasaddaqt kidha wa shakhs kidha, yani utitu hadha. Kazi yako basi ni kusawira kama mtu halabisa sadaqa fulani, uja naibu wako ambaye ni wakili fulani, la tu'ti sadaqa limadha? Li'annahu ma shakara. Idhan i'ti sadaqa lil-ukht ويغواتوه صدقة، لكن هذا لا، ممنوع عليك أن تعطي الصدقة كذا. لماذا؟ لأنه ما شكر. طيب, kwa hiyo hiyo ni jambo ambalo ni nyonji. Walhaji kadhalika na kutahiji, wala yataatta dhalika fi ghairihi, na nayo ibada zino hazikuiza male ndani mwa masiku matuhu. Wala yataadda dhalik, wala hayakuiza male ibada hizo hazikupatikana fi ghairihi, ndani ya masiku matuhu, yani hazikukusanyika kwa Mungu kwamba kuna masiku hata Lailatul Qadr 10 damu katika mwezi wa Ramadhani, sawa, hamna hiji, sawa, hamna udhiya, hamna ayamu tashriq, masiku pekee 10 ambayo yakusanyika ibada zote kuja mwenye mwaka mzima, ibada zote zikujama mwenye mwaka mzima, hiji wazi, umra wazi, sadaqa wazi, kadhalika wa ghairiha min alibadat. Lidhalika chapata faida kama kumi duni ni kumi bora inuka mwezi mhongo shehe wewe wasumbulwa ni wasawi wasizigirwa vinu kawe mwenye baba nyao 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 sheto ayasini zako wewe Muislamu asizigirwa ni manyao atabanirwa mwenye nyumba yako. Wewe Muislamu ambaye wasizigirwa ni msawi, maana huwa sahir ambaye ni kafir ambaye damu yake hata ni halali kukoma dumu la isingo tui. Imam Ibn Baz rahmatullahi ta'ala alayhi katika risala hukmu sihri wal kuhan, hukmu ya usawi kadhalika kusinyamila mulo kitabu gablo sifa insha Allah shahidi pia aya za chambue chambue faliyaghdab man yaghdab, adibika kudibika, lazima chiwabainishie watu haki huko hivi madira watu wa bule watu wachinja mbuzi kwa ajili ya shetani yani, alafu unangu waheshimu wawagoha ngamwe yani mtu nevana ngamwe ita sehemu fulani wechimala hituka iza chinyuma nyuma ita gamwe lino sonodi dala azingize yani hata Allah subhanahu wa ta'ala kumugo haivo yadahika namdale musala yake neva anengirwa simu yake asinya vino chopani naona my girlfriend afungura swala mkazangu kanitanga, lakini neva naona kwamba yeye ni ahaja kwamba hata unamwingira simu akoma kwamba kwa sababu ya kinengeni uko mganga mtaalamu wa kulagula watu, basi chuo cha lava challenge interview chagamba mwanza wakati wenye bure na akhera neno naita kwa sira mtu anafa kwa sira hiyo moto sio hukumu cha lava sura Allah jalla fi ala Allah kareba kabisa fala takfur. Kwa hiyo hadha hana sistemu yake male naktafi bihadha. Allah subhanahu wa ta'ala alam. Subhanak Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.